Bwana, mtumishi wa Bwana, nimekuleta hapa ili kwamba uweze kunisaidia kwenye kazi yangu. Unaona wao wafanyabiashara wenzangu wananionea wivu. Mimi mzigo saizi hautoki sababu ya macho ya husda. Nimekaa na mzigo tokea Desemba mpaka saizi umeniganda. Nisaidie, uniombee. Niweke kwenye maombi kwamba mzigo wangu uweze kutoka.
Unajua mpaka sasa hivi najuta kupoteza nauli yangu kuja hapa.
Nikajua unaanza kuniombea. Okay.
Yaani mpaka sasa hivi najuta kupoteza nauli yangu kuja hapa.
Kwa nini mtumishi?
Mimi nilijua siku naingia sio biashara gani huko, nije nifanye maombi nijimalize. Hasa hii biashara ndugu yangu kweli hata wewe vaa viatu vyangu mimi.
Samani vinanuka.
Vinanuka sasa ndio kama napoviona vya kwako vinaponuka.
Sawa. Sawa. Sasa mimi mzigo inabidi utoke. Angalia, angalia, angalia mtumishi, angalia. Yameganda haya hapa, yameganda.
Mungu nionekanie.
Angalia. Mzigo hapo umeganda, hautoki, mzigo hautoki.
Sasa hapa Subiri kwanza.
Angalia. Angalia, njoo ingia huku. Hadi ya watoto hayatoki, angalia.
Kwa hiyo tuwe watoto sasa, wewe mzigo utoke.
Hapana, sio tuwe watoto. Mimi hapa ndo nasomeshea watoto, sawa? Namhudumia mke wangu, nahudumia familia yangu nzima. Wakitokea wagonjwa mimi ndo naenda kuona kwa hela hapa hapa. Ikitokea msiba,
Unaenda kuona ili ujue hali zao wanafariki ili ushangilie.
Hapana, hata Hapa na moyo mmoja, natamani watu, natamani wote tuishi tufurahie haya maisha.
Uende kuona kwa moyo wewe. Wewe koma wewe. Yaani hapo wenyewe natamani mimi uniweke huko.
Hapana, sikiliza, sikiliza.
Hela kwa ndugu zangu.
Sina kikubwa. Ikitokea hela nikipata kikumi huwa naleta. Hata sadaka kujimaliza natoa. Shika kidogo changu. Kikubwa ni cha baragumu.
Barabu yuko Zanzibar kashamia.
Sawa.
Kwa hiyo 10 nataka tuwe wa Tanzania sasa.
Na
tuombe watu wafe, ndio maana yake.
Sio wafe, huu mzigo utoke. Mchungaji, mimi biashara yangu kwani Sawa.
Haya, huu mzigo Hebu subiri. Huu mzigo unatoka unaliwa. Ni gari hili.
Sio gari.
Ni chakula.
Hapana, si chakula Wala si peremende.
Ni nini? Ni nini hii?
Hii hapa ni jeneza inabidi.
Jeneza maana yake nini?
Eh?
Maana jeneza ni nini?
Ni biashara kama biashara zingine.
Maana ya jeneza ni nini?
Mtumishi, mimi
Maana ya jeneza ni nini?
Nimeona nisiuze pombe ni dhambi. Sawa. Nimeona nisiuze makondo, nisiwe na guest. Niuze hii biashara halali.
Wewe wote una utofauti nao, wanauza pombe nini nini, na wewe wote neno ni moja. Hem, shika yako.
Naomba.
Wewe shika yako bana, kuna biashara nyingine ni ngumu kuombea.
Mimi sikiliza, mimi sitegemee waganga, nitegemea Mungu aliyeko juu ndio ataniongoza mimi biashara yangu. Au wenzangu wana waganga. Sawa, hao wenzangu wameweka na ndugu zao huko.
Bora na wewe uweke ndugu zako, bora na wewe uweke ndugu zako.
Sasa kama utojali naomba uwe mteja wangu.
Eh?
Kama utojali naomba uwe mteja wangu.
Kwenye nini sasa?
Chukua hili hapa nikupatie dogo kama nyongeza. Naomba. Niko chini ya miguu yako.
Sasa mimi napeleka wapi?
Jichukulie hili hapa kama mpumbavu.
Napeleka wapi?
Hivi mtumishi, kweli hutakufa? Yeye anataka ukifa uende kwa mtu mwingine kweli?
Kweli.
Wewe shetani kweli.